Karibu tena katika channel yangu ya SHADOTUBE. Siku leo nakuletea solution ya umeme katika nyumba nyingi za kupanga, au kama unataka kufanya hiki kitu kwenye nyumba yako au kwenye baadhi ya vyumba. Kitu ambacho napenda kuleta leo ni solution ya kusolve umeme kwenye nyumba nyingi za kupanga ambazo zina migogoro mingi ya umeme. Tumekuwa tukijua kwamba nyumba nyingi za kupanga kumekuwa na changamoto hasa za umeme, hata kama kuna ile count meter ambayo inatumika ku count unit za kila chumba kilichopanga ndani ya hiyo nyumba, lakini mwisho wa siku lazima kutakuwa kuna mgogoro utatokea tu. Na mgogoro utatokea vipi? Ndani ya hivyo vyumba kila chumba kinakuwa kinajitegemea, kila mtu ana vitu vyake anavijua yeye vinavyotumia umeme, na kila mtu anajua matumizi yake ya umeme. Lakini cha kushangaza, mwisho wa siku hamtoweza kuelewana kwa sababu yupo ambaye anaamini hatumii unit zaidi, hata kama mtachangia 2000 2000, 1000 1000, 10,000, 20,000, 20,000, 50,000 50, lakini lazima atatokea mtu anadai kwamba yeye hatumii umeme zaidi. So huyu anayekuja kudai kwamba hatumii umeme zaidi na ana count meter na anajua kabisa anadaiwa umeme, huyu ndo anayekuja kuharibu kila kitu. Sasa solution ni hii hapa. Siwezi kusema ni nani alokuja na hii solution au ni nani aloanzisha huu mfumo, siwezi jua. Lakini kuna hii kitu inaitwa single phase prepaid meter. Hii ni mita ambayo ikifungwa kwenye chumba kimoja kinakuwa kinatumia umeme wake peke yake. Ninamaanisha nini? Pale unapofunga counter meter yako, ile sub meter yako ambayo inahesabu umeme, unakuwa unajumlishia pale, hiki kifaa cha single phase prepaid unit meter ndicho kinachoenda kufungwa pale pale. So umeme kitakachokuwa kinasoma pale kitakuwa kinasoma umeme wa kwenye nyumba. Kinatumikaje? Kinafungwaje ili uweze kutumia umeme wa kwako peke yako ndani ya chumba kimoja? Haijalishi kuna vyumba 10, kuna chumba kimoja, kuna vyumba viwili, kuna vyumba vitatu. Ukiamua kufunga hii submeter, ni mita ambayo iko vizuri. Ni submeter ambayo ina features zaidi ukilinganisha na zile submeter za zamani, kwa sababu zote ni submeter. Mita kuu ni mita ya Tanesco, lakini hii inayozungumza mimi ni submeter. So submeter hii itakusaidia wewe kutumia umeme wako peke yako hata kama vyumba vingine umeme utakatika. Unafanyaje ili kuweza kupata hii submeter? Submeter hizi zinapatikana kwa mafundi mbalimbali, na ukiingia kwenye YouTube channel mbalimbali ukijaribu kusearch aina hii ya submeter utaziona, lakini unazipataje? Na ukitoka personal ukaenda kuulizia Kariakoo au baadhi ya store ukaenda kuulizia hii submeter ambayo unatumia umeme peke yake ndani ya chumba kimoja, ni vigumu kuipata. Si kwamba hazipatikani, zinapatikana, lakini kwa sasa nadhani connection ya kuzipata ni finyu sana. Sasa kwa mimi kama mimi nimefunga hiki kifaa na nimeshaanza kukitumia mpaka sasa na wiki. Natoa tutorial hii kwa sababu tayari nishapata experience yake. Faida ya hichi kifaa ni kifaa ambacho kwanza kabisa unatumia umeme wako peke yako. Cha pili, umeme unapokatika nyumba nzima, kwamba umeme kwenye main meter umezimika, kwako kama bado una umeme wako unaendelea kusoma. Cha tatu, umeme wako unaweka kwenye mita kuu ya Tanesco, baada ya hapo unauhamisha kwenda kwenye kifaa chako cha submeter kipya, kwamba unautoa kwenye umeme wa Tanesco kwenye mita kuu ya Tanesco ambayo kama ilikuwa inasoma nyuti 2 ukaongezea za kwako zikasoma nyuti 4. Ukishaingiza umeme wako unaenda kwenye kifaa chako cha submeter, unaingiza token zako ambazo pia nitakuelekeza ni jinsi gani ya kuingiza token zako kwenye kifaa chako cha submeter ili uweze kuhamisha umeme wako kutoka kwenye mita kuu ya Tanesco kuja kwenye submeter yako ambayo inatumia huo mfumo wa kucount units kawaida kama mita kuu ya Tanesco. So ili unapataje hiki kifaa? Hiki kifaa kwa urahisi zaidi naweza nikakupa fundi aliyenipatia hiki kifaa, niliyempatia hela na akanipatia hiki kifaa. Fundi wangu ambaye namwamini mpaka sasa, ambaye anaweza kunifanyia kazi zangu za umeme nyumbani kwangu, anaitwa Fundi Almasi. Kama mnavyomuona, huyu ndo fundi aliyeweza kufunga hiki kifaa, na pia huyu ndo fundi aliyeweza kununulia hiki kifaa na kuletea mpaka nyumbani. Na si kwamba sikutaka kwamba ngoja niende mimi mwenyewe, namwamini, nimempa kazi hii, amenifungia vizuri, nimeongea na mama mwenye nyumba, tumeelewana, na bahati nzuri baada ya kufikisha eneo la tukio amekutana na mama mwenye nyumba kakinunua. So nimenunua kwa gharama zangu, afu mwisho wa siku mwenye nyumba ameweza kukinunua. Kwa hiyo mimi nitanunua siku nyingine endapo nitakuwa na matumizi nayo mengine muda unavyoendelea huko mbeleni. So huyu ndo fundi wangu, anaitwa Fundi Almasi. Unaweza kuwasiliana naye muda wowote ule ndani ya masaa 24 Anapatikana. Napozungumza anapatikana, sio anapatikana anaamka tu na kuanza anaamka, yani yuko active, anaweza akafanya shughuli ndani ya muda wowote ndani ya masaa 24. Sijajua dukani, lakini kama kifaa chako tayari unacho na unataka kufungiwa ndani ya muda wote wa masaa 24, anapatikana na anaweza kuja kukufungia. So nataka nikupe faida ya hiki kifaa. Faida zake ndo kama hizo nishakupa tayari. Na ni jinsi gani unahamisha umeme wako kutoka kwenye mita kuu ya TANESCO kuja kwenye hiki kifaa. Moja kwa moja unaponunua kifaa hichi kina step mbili za kufanya. Moja, utakitoa, utaenda kukiweka sehemu ambayo kulikuwa kuna ile submeter ya zamani ambayo inaonyesha tu umeme uliotumika kutoka kwenye mita kuu kuingia kwenye chumba chako. So utaondoa ile, fundi ataondoa ile submeter ya zamani, atakuwekea wewe submeter.